Ripoti za Sema Africa Media kutokea visiwani Zanzibar. Leo hii Sema Africa Media imefika katika kijiji cha Pita na Zako Mbalungini kushuhudia maulidi ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo Almadrasatu Inshati Aswafi Nabii imeweza kufanya maulidi haya, huku mbunge wa jimbo la Chumbuni visiwani Zanzibar Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza akiahidi walimu na viongozi wa madrasa hiyo kuwa atakuwa anawapa ruzuku ya kila mwisho wa mwezi. Hapa anaanza kuzungumza.
Sasa mimi kwa kushirikiana na mbunge wa jimbo hili lakini na mwakilishi wa jimbo hili, basi kabla hatujaja tulikaa tukaongea, tukasema moja ya vitu ambavyo tutaifanyia zawia hii, basi tutahakikisha walimu ambao wanawasomesha ndugu zetu, watoto zetu katika mtaa huu, basi tuwaone kwa njia moja au nyingine. Na ndiyo sababu ukaona leo shughuli unaweza ukaiona ndogo, lakini si ndogo. Na mmeona tumekuja wabunge wawili, wawakilishi watatu. Kwa maana hiyo, yani tumeipa nguvu kiasi gani na tumeithamini kiasi gani. Sisi tumetoka Dodoma, mimi na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, lakini tukasema hii ya leo Jumamosi ya mwisho ya mwezi wa Shawwal, wakati hawa wanafanya mambo yao, basi lazima na sisi tuwepo. Lakini kama haitoshi, sisi watu wa huku kwetu Pita na Zako, huu ndio mchezo wetu sisi. Mchezo wetu kama hivi zikri, maulidi kidogo, yani haya ndio mambo yetu. Na hii ni asili ambayo imeachwa na wazee wetu na babu zetu na baba zetu. Hii ni asili ambayo sio kama labda mmeona zawia hii tumekuja leo labda ni mpya. Hapana, ni jambo la zamani, asili na asili. Watu wote wa Zanzibar hii, lakini zaidi kaskazini, ukiwaambia Shangani Mkokotoni kwa Maalim Haji Muhamadi, ndio watu wote ambako walipokuwa wanapata ilmu hii ambayo leo hii tumekuja kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wanafunzi wenyewe unakuta kwamba unawapata leo kaja, kesho hajaja, mwezi huu kaja, mwezi ujao hajaja, kwa ajili ya kuja kuchukua hiyo taaluma. Na mwanafunzi unapomwambia hivyo, anakuambia mimi bwana, ugali unanipa tabu, nataka hiyo kuja kusoma hii fani, lakini kutokana na hali zetu tulizokuwa nazo na sisi tuna majukumu, maana yake hili jambo limekuwa zito. Kwa hiyo tunahitaji waheshimiwa wetu, maana yake muwe walezi wa karibu na jumuiya hii kuweza kuiendeleza. Tunachokishukuru zaidi, Mheshimiwa Ussi ni mheshimiwa ambaye mpaka una jumuiya Pondeza Foundation hii, maana yake tunaiona inafanya mambo mbalimbali. Basi na hii zawia maana yake ndio iko Pita na Zako, na wewe ndio nyumbani hapa Pita na Zako. Na alhamdulillah tunashukuru mambo mengi ya kheri ambayo tunakuona unajitokeza. Kwa hiyo tunaomba hili maana yake nalo uwe karibu na hii zawia, na pia uwe ni mlezi, uwe ni mtu ambaye wa kuitafutia njia mbalimbali kuweza kuendelea zaidi na zaidi.
Ishaatu kwa hakika sote tumejumuika kwa Mola wetu Rabuka, dua zetu kupeleka.
Kutokea hapa katika kijiji cha Pita na Zako, mkoa wa Kaskazini Unguja, Abdalla Balozi wa Sema Africa TV.